Huu ndio uhalisia uliogubika familia ya Sanga wakiwa na simanzi, majonzi ambayo yameambatana na vilio.
Wakanipigia simu wakasema, mama, Frank amekufa. Oh, yenenenye.
Askari akasema atakayesogea hapa namfyatua mwingine. Tukawa tunaogopa, tukasimama mbali.
Ilikuwa siku ya Julai 19 majira ya saa 8 mchana ya mwaka huu katika eneo la Ntyuka nje kidogo ya mji wa Dodoma, wakati kijana aliyefahamika kwa jina la Frank Sanga mwenye umri wa miaka 33 mkazi wa kijiji cha Mgomwa kata ya Matumbulu alipopigwa risasi na askari wa jeshi la polisi wanaofanya doria za pikipiki maarufu Tigo. Lakini ni nini kisa na mkasa juu ya tukio hili? Haya ni baadhi ya maswali yaliyoulizwa na wengi, na ndio maana tumewasili nyumbani kwa familia hii na kufanikiwa kuzungumza na baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo, wakiwamo ndugu wa marehemu ambao wametusimulia mengi.
Ilipofika saa 7 nikapigiwa simu na mdogo wake, akaniambia mama, huku Frank amepigwa risasi. Kamwambia amekosa kosa gani? Akasema yeye alikuwa anakwenda kuswaga ng'ombe zake, akachukue mkokoteni akachote maji. Sema ah. Baadaye tena kidogo wakanipigia simu akasema mama, Frank amekufa. Oh, yenenenye. Oh. Nikawauliza sasa yuko wapi? Wakasema yuko hospitali. Naweza kutembea? Nikasema siwezi. Nikasema nitafutieni boda boda. Nikasema boda boda zote zimeondoka. Basi nikakaa tu naangalia. Saa 2 usiku wakarudi, wananiambia kweli mwanao ameshapigwa risasi. Na Frank mwanangu ndio tegemeo langu. Frank ameniachia Frank familia, nitaipeleka wapi? Mungu wangu kama serikali isaidie familia yangu. Sina nguvu za kutesa watoto niwapeleke shule, niwapeleke wapi? Na mimi sina nguvu. Yeye ndio alikuwa ni tegemeo langu. Nitafanya nini? Frank kaniacha. Iwe Frank gwe mwanangu gwe nyenene gwe awanyenene nokuona igwe Frank gwe wandekera bana gwe nyenene gwe Frank gwe wandekera familia mbaya nyenene nye. Nye Frank wandeke pika wagwe wewe gwana gwanene nye wewe gwanene nyenene nye nyenene gwe
Mi kwa majina naitwa David Fredrick Sanga. Tukapigiwa simu pale kijiweni ya kwamba bwana kuna manusfaa wamemkamata wamkaa hapo juu. Tulipofika tukawauliza, bwana nyinyi tatizo nini? Tigotigo mmoja akasema si huyu tumemkamata, nataka tuwapigie maliasili waje. Ndo tukasema wapigieni basi waje hapa maliasili. Akasema hamna. Sasa huyo bazangu alikuwa na mishe zake za kwenda kuchukua ng'ombe wapi huko, akachukue ng'ombe waje wavute mkokoteni apeleke maji. Sasa alivyokuta alikuwa anapita pale, alivyokuta pale vijana tumejaa, akasema kuna nini?
Tukamuelezea kwamba hapa nani hawa tigotigo bwana wanamsumbua huyu hapa mwenzetu. Akasema bwana na wenyewe wana nani, kwa nini wanasababisha hivi? Wanawatesa kwa nini? Kwa nini wenyewe maliasili? Kwani wametumwa na maliasili? Wewe kitengo gani? Au wameruhusiwa na yeye sasa hivi kufanyeje? Kukamatwa. Yaani akawa anapita pale katikati ili aende safari zake. Sasa yule askari alikuwa kwa mbele. Alivyokuwa anafuata kule, yule nani kakaangu anaenda kule kwa askari. Yule askari alichokifanya akaona kama anafuatwa yeye, akaanza kurudi kinyume nyume. Alivyorudi kinyume nyume akateleza kwenye jiwe akadondoka. Alivyodondoka pale, yule kakaangu alikuwa anaendelea anasema, wape bwana ufunguo waondoke. Wape ufunguo na waondoke. Sasa yule askari akasema, bwana mimi nahitaji kama nampa ufunguo mnanipa 100,000. Yaani hiyo laki ina maana kwamba alikuwa anataka apewe kama yani posho, eti yeye anasema posho. Naona. Hasa ndo akasema mpe ufunguo. Kaka akawa anazidi akauchukue ule ufunguo. Ndo pale pale tukasikia risasi zimelia. Zililia tatu. Kushangaa hivi ndo tukaona mwenzetu kesha dondoka chini. Kusogea tukakuta damu zinamwagika. Sasa tena baada tulitaka tumsogelee yule ndugu yetu. Askari akasema atakayesogea hapa namfyatua mwingine. Tukawa tunaogopa tukasimama mbali. Sasa yule mwingine akasema bwana tuende tuondoke tukimbie. Ndo akasema atakayesogea hapa tunamfyatua mwingine. Wakapanda ile pikipiki wakakimbia. Wale askari walikuwa wanafahamika tu vile na zile gwanda zae, wanakuwaga na makofia yale. Walikuwa na makofia yale na gwanda zake zile za nani, afu wanakuwaga na makombati humu. Buti zao zile, yani mavazi yao tu yale kwa ujumla. Ndio tuliwafahamu ya kwamba ni maaskari wanafahamika kwa tigotigo. Kuona tukio namna ile iliniuma sana. Na vile vile yule alikuwa anapita tu mpitaji. Alikuwa hana haja na yale mamikaa usiki, yani alikuwa husiki na chochote. Vile vile ikatokea vile iliniuma sana, yani iliniuma. Hebu tunaomba kama serikali ipo na yenye iangalie, au sasa hivi wanatumwa kuja kupiga watu ovyo ovyo hivi marisasi, au ndo vile wanasema wamekuja kukamata wa mkaa, wanaruhusiwa wa mkaa wapigwe risasi. Tulitaka kumsaidia marehemu na walisimama pale pale kwa marehemu, wakasema atakayesogelea hapa tunamfyatua na yeye risasi. Tukawa tunaogopa na si pigwa. Na walikaa baada ya dakika 30 hivi wapo pale kwa marehemu. Ndo mwisho wakakimbia. Kufika pale ikaa kesha poteza damu nyingi sana. Wametugeukia wanasema atakayesogea tunamfyatua risasi. Na huku mmoja alikuwa akasimama pembeni anaongea na simu. Sijajua alikuwa anaongea na nani. Maana alikuwa anaongea na simu, alivyotokea pale kuongea na simu na akamwambia mwenzake, bwana twenzetu tukimbie, twenzetu. Ndio akaenda kuwasha ile pikipiki yao, wakapakizana wakakimbia. Kauli mara ya mwisho ya marehemu siwezi nikaikumbuka, manake kulikuwa na makelele. Mimi nilikumbuka tu ya kwamba hebu wape madogo funguo waondoke bwana, wakaangalie maisha yao. Ndio hiyo tu basi, sijakumbuka nyingine tena. Mimi na marehemu yule marehemu mimi ni kakaangu tu kabisa. Yaani katoka yeye kaniachia mimi. Na tunamtegemea sana katika familia. Vile vile mzee umri ushakwenda, mama yetu ni kilema, na tukawa tunamtazamia blaza wetu atusaidie. Ndio hivyo tena kafanyiwa unyama kama huu hapa. Tulitamani sana serikali iangalie hili tukio, ni tukio kubwa. Yaani tukio kubwa. Na ndugu yetu kafa hivi kinyama, hatujui hatima yake. Tunataka tu sisi serikali ijue hatima ya ndugu yetu inakueje, familia yake pale kuna watoto, kuna mama, wataishije? Ndio tunataka tu hicho, wataishije?
Kwanza kwa jina naitwa Majuto Patrick Jacobo, ni mkazi wa hapa Mgomwa, kitongoji cha Matumbulu. Tukampeleka hospitali DCMC. Baada kama dakika 5 ngapi akatuita, njooni huku nyiwa mlioleta mgonjwa huyu. Kuingia ndani kwa bwana huyu mtu ameshafanyaje? Ameshatuacha. Leo tumekwenda tukaenda pale nani Central.
Kwenda kufuataje, tunafanya fanyaje kuhusu hii maiti? Sababu tunaomba sisi tutatoa mwili, tutatoa gari kuja kupakia mwili wa marehemu kwenda fanya nini? Kwenda kuzika. Baadhi ya ndugu akasema hapana, haitawezekana kuchukua mwili mpaka tujue hatimaye ya nani, ya ndugu yetu aliyofariki. Wale pale ni polisi, sio ni maliasili. Hata kama ni maliasili pia huwezi ukafanya kuchukua jukumu kubwa la kumpiga risasi mwananchi, maana jamaa kwa ni mpita njia tu. Alikamata mtu amkaa akawa anahojua hojua pale, tupe posho posho. Jamaa akasema kwa nini mmemponya funguo jamaa huyu hapa? Mpeni funguo, ndio chanzo cha mauti yake au kupigwa risasi. Yule alipiga risasi ilikuwa mchungaji wa ng'ombe. Alifuata ng'ombe kwenda kuzichukua ng'ombe kuja kuvuta toroli. Maana kazi yake ni ya maji. Huwa anachukua maji visimani anasambaza wananchi hapa kijijini na toroli la ng'ombe. Kwa hiyo ni kazi yake ni hii hapo. Ilikuwa na kazi zaidi ya hii hapo na kazi ndogo ndogo za mtaani. Alipiga risasi za kwenye paja hapa na kwa hapa chini kwenye goti na kwenye paja kwa juu kidogo, sehemu karibu na sehemu za asili. Ndio alipiga risasi. Ila sijua risasi lakini kama zilikuwa kama tatu hivi kama sikosei. Ya kwanza ilipigwa hewani, hizi mbili alipigwa kwenye mwili.
Yeye mpaka anapigwa risasi.
Ilikuwaje?
Ilikuwaje? Yaani kwa nini apigwe risasi asipigwe mtu mwingine?
Alikwenda kumsaidia jamaa alikamata na mkaa. Kwenda kumsaidia, maana jamaa alipokonywa funguo ya pikipiki. Alipopokonywa na wa askari, huyo Frank akaenda kwa nia ya kumsaidia nani? Huyo jamaa wa mkaa. Bwana, mpe funguo huyo jamaa mwenye pikipiki, kwa nini mmempokonya? Yaani kwa mabishano bishano pale ndio tukio likatokea. Sisi hatuwezi kutoa funguo kabla hajatupa nini? Posho. Yeye akaanza kurudi nyuma askari. Baada ya kurudi nyuma akajikwaa juu akaanguka. Hasa yule Frank akawa na fimbo akawa anafuata ng'ombe. Hasa jua kama atampiga sijui vipi, ndio akafanya nini? Akampiga risasi hizo.
Mimi naitwa Ana Jeremia Mambala. Marehemu ni mtoto wa dadangu. Tuna maumivu makali. Dadangu ni mlemavu. Dadangu alikuwa anategemewa na mtoto wake, na ndo mtoto alikuwa anategemewa na watoto wake wadogo wanne na mke wake, na shemeji naye yupo, afya yake ni mgogoro, anaumwa. Walikuwa wanamtegemea Frank. Inauma, kijana mdogo umri wa miaka 32, tulitegemea amtunze dada yetu, mwende mkamwangalie na dada hali yake. Hatuelewi tunaenda wapi sisi. Mtusaidie, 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 mtusaidie.
Kwa majina naitwa Noah Chazi Zakayo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kusena. Mmoja ya daktari nilifanikiwa kuongea naye kupitia simu, akawa ameniambia ndugu yetu Frenki amejeruhiwa kweli, ni kwa mtazamo ni risasi, ni mguu wa kushoto sehemu ya paja. Inasikitisha sana. Kijana mdogo miaka 32, amekatishwa ndoto yake, naweza kusema hivyo. Ameacha mama mjane na watoto wanne. Nasikitisha sana. Limehusisha kijana mmoja wa pikipiki ambaye anajishughulisha na biashara ya mkaa. Wanasema walimpiga mkono akasimama na wakamdai atoe 100,000. Hicho ndio kilikuwa chanzo. Baada ya kugoma kijana wetu Frenki, na yeye alikuwa anapita tu na safari zake. Baada ya kwenda kusikiliza kuna nini, mbona kama kuna marumbano, ndo akakutana na hiyo hali kwamba wanamdai yule dogo kiasi cha fedha na yule dogo naye hana, lakini wakati huo aliwaonesha listi ya kulipa ushuru, hawakumuelewa, wakawa wanadai atoe kiasi cha fedha, na sijajua huo utaratibu ukoje. Askari yeye sina hakika kama ilikuwa ni sekta yake hiyo,